Now back home, tension is high in Songok village, Kasese sub-location in Pokot North Sub-County, after a group of suspected bandits believed to have migrated from Namakat village in the neighboring county of Turkana killed a 31-year-old man who was looking after his livestock, shooting him severally before abandoning his lifeless body at the scene. Ombolion location chief Joseph Korkimul, who rushed to the scene of crime, says the bandits had organized themselves in different groups, hiding along the tiny and dangerous road that connects Turkwel and Songok, waiting for the young man whom he believes he has been on their radar for a while now.
Kwa kunipiga brother yangu mdogo. Kitambo baba yangu alikufa. Sasa nikategemea yeye ndo alikuwa ananilipia school fees. Sasa hakuna mwenye tunategemea tena tangu ya walipiga yeye jana. Sasa hakuna mwenye mimi nategemea mwingine kunilipia school fees. Tumebaki sasa yatima wote, tumekuwa sasa wajane wote na mabibi yake wote. Hakuna sasa mwingine mwenye tunategemea.
Kupitia jukwaa la usalama, Mheshimiwa Waziri Murkomen aone pia vile anaweza kutupatia ulinzi thabiti kwa hii kijiji, sababu imekuwa mara kwa mara, imekuwa kwa hii mwezi tumepoteza watu wawili tatu ambaye ameambushiwa tu namna hii na kulimwa na kwenda, hata akiwa na mifugo analimwa na kuwacha mifugo. So naona si picha mzuri ikiwa ni uuaji ndio itaendelea.
Mimi kama mama, inahurumisha kupata ya kwamba vijana wanauliwa katika kijiji hichi, wanabakishwa wanawake peke yake. Inatia huruma sana. Mwito wangu kwa wanasiasa, jamii kwa ujumla, naomba tuje pamoja, tudumishe amani, tuongeleshe watu wetu. Hakuna kitu ambacho hakina suluhu, na suluhisho si kuuana. Ukiangalia kama huyu kijana ameacha bibi wawili na zaidi ya watoto 10, nani atawaangalia? Tusilifumbie macho jambo hili.
Health services across Embu County have been crippled after striking.